Wewe mama wewe. Mama wewe. Njoo. Njoo. Huyu mama ana madeni. Eh?
Sijajua.
Anaye anajua na madeni. Kwa nini mimi nikikuletea kilo moja ya nyama kwamba kula na mimi kesho sinategemea unanipa? Au jamani, mimi napokuja msibani nikaja na blanketi na kanga na shuka, na mimi sinategemea nikifiwa utaniletea. Eh? Au huyu anadaiwa. Sasa deni lake huyu, umeelewa? Limekuja mpaka kwako. Wewe unaweza ukatafuta mtoto usipate, wakawa wamechukua nguvu za kiume. Yaani unajua kuna kuyalipa madeni kisayansi. Kuna kulipa madeni kisayansi. Kwamba sasa bana, ili hapa tumalizane, tutakwenda kwa mtoto wako wa kiume, tutachukua watoto wote na viuno vyake. Oa mwanamke uzai. Kumbe unazaa, mbegu unazo, alafu jamaa wanakula supu. Vile vitu mama wanavyokula usiku ndivyo wenye wanavyokupa wale wanakudai. Huwa nao wanatamani na wewe na wenyewe wale vile unavyokulaga usiku vile. Vile vitu vile wale wanaokuletea wale na wenyewe huwa wanataka wapelekee vile. Na hapa kwenye bega hili, nasikia pana watu watano. Hapa pana nyoka, pana chui, pana fisi huku. Wakichoka kukaa huku kwa mama, huwa wanakuja kwako. Sasa hao fisi hao wanaoleta nyama, wanaoleta vya watu, nao pia wanataka sasa vya kwenu. Una deni. Na usipoangalia vizuri watakunyofoa wewe.
Saidie, naomba kusaidiwa, naomba kupone, nifunguliwe hali hii sipendi. Ndio maana nimekuja hapa.
Umekuja hapa si baada wao kukazana madeni wanataka.
Naomba kusaidiwa.
Hebu shike mkono yako mwambie. Mwambie nimekuja. Brother, sasa huyu mama nafanyaje? Mama Neema, mbona si? Mbona hapa sasa naona Roho Mtakatifu anipi kitu kwa ajili ya huyu mama. Mama, mtoto ngapi kuzaliwa mama wewe nyumbani? Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Wa pili.
Wa pili.
Kwa mama. Ni uzao wa mama ni watatu.
Miji mingapi umefukuzwa wewe kuwa mchawi? Paka ielewe.
Niko kuhesabu bado.
Huko kwa hesabu. Sawa.
Mitano.
Mingapi mama?
Mitano.
Miji mitano.
Hata kanisani nikiingia huwa wananifukuza. Hata kanisani nimehama,
Mama zungumza, umefunga? Wewe maombi.
Amina, sijafunga.
Unasema da?
Nasema hata kanisani nikiingia kwenye nimehamia huko, naenda kanisani nako ninafukuzwa.
Na kanisani anakufukuza. Sasa mtu mkimfukuza hospitali aende wapi? Na ni mgonjwa. Mama hapa hatukufukuzi. Mama hapa hatukufukuzi. Na hapa haumli mtu. Hapa au nyoka na watu tutawakatakata.
Nashukuru sana, asante.
Wewe umetokea wapi?
Ilemi.
Ilemi.
Ndio, ndio.
Mama anaishi wapi?
Naishi Uporoto nani Msonje hapa ndani, ila kwa saizi alikuwa anaishi Isonje
Isionje. Kwa nani?
kwa mama mdogo, kwa mama mkubwa.
Mama mkubwa.
Ndio, ndio.
Unaona mama huyu jinsi alivyochoka. Lakini hapa ni marejesho.
Nashukuru.
Mama ametoka marejesho. Na marejesho yanalipa. Benki ukisipolipa wanapelekea dalali nyumba. Ukimbilia kwa mwanasheria tukaangalia kifungu waahirishe, lakini deni liko pale pale. Hawafutaki deni. Huyu mama anatakiwa sadaka
Amen.
ili yeye akifukuliwa atatuambia alikuwa anapaa kwa kutumia nini? Chui, farasi, kenge, anasema.
Amen.
Anasema kindude, anasema.
Amina, nashukuru.
Shida inayokusumbua wewe taisha leo.
Ndio, ndio.
Amina. Nashukuru, asante.
Nashukuru, nashukuru, asante.
Asante Baba. Nashukuru.
Unaitwa nani?
Isaya.
Isaya.
Ndio, ndio. Ila bibi kuna jina alilonipa, alinipa jina la Lusajo.
Bibi.
Ndio, ndio.
Mama kabila gani?
Mnyakyusa.
Nyakyusa. Venyewe mama amepiga magoti hapa. Walitaka kwanza, yani madeni mama anayodaiwa namba inatakiwa ianzie chini.
Amen.
Wewe mtoto wangapi?
Ndio, mwisho.
Wa mwisho.
Ndio, ndio.
Madeni yaanzie wapi? Chini. Pige supu mmoja mmoja. Sasa kwa sababu mama amenyoosha mikono hapa.
Amen.
Mama, sema mwanangu Isaya, kuanzia leo
Mwanangu Isaya, kuanzia leo
ukawe mzima kwa neno la nabii.
ukawe mzima kwa neno la nabii.
Wewe sio sadaka ya mizimu. Wewe sio sadaka ya mizimu.
Wewe sio sadaka ya mizimu.
Kuanzia leo ninakutoa kwenye hesabu.
Kuanzia leo ninakutoa kwenye hesabu kwa ile kazi niliyopewa.
Kwa ile kazi niliyopewa. Ninakataa leo kwa jina la Yesu.
Ninakataa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana amekuponya hapa, ndivyo anavyoniambia. Pokea hilo neno lako.
Shida inayokusumbua kuanzia leo, ukiinuka umepona.
Amen.
Inuka.
Amen. Amen. Nashukuru sana.
Hiyo pete
Hii pete nimefunga ndoa.
umefunga ndoa.
Ndio, ndio.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu nimemwacha nyumbani.
Umefunga ndoa lini?
Mwezi wa kwanza tarehe 5
Mwaka huu.
mwaka jana. Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio, ndio.
Na watoto wangapi?
Mpaka saa hizi kuna mke ambaye niliachana naye yuko mmoja, na nilioa saa hizi wako wawili. Saa hizi mjamzito watatu.
Tena watatu.
Ndio, ndio.
Hebu naiomba hiyo pete. Hebu ipeleke pale madhabahuni. Nenda kaichukue. Mama, simama. Wewe ulikubali vipi? Sio ulivyokonda mawazo haya ya marejesho. Jamani nyinyi vipi? Mpe. Baba nikupe mkono wangu mimi.